Mheshimiwa Rais, ni jambo la kushangaza sana. Wakati tulipoanza jukwaa la usalama tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu kutoka kaunti ya Mombasa, hatukujua ya kwamba shida ambazo au machiefs na assistant chiefs ilikuwa ni tele. Ya kushangaza ni kwamba kuna chiefs wako hapa saa hizi wana graduate, Your Excellency. Waliingia kazi 1997, the oldest one in service is 1997, 28 years, na hajaingia darasa lolote ama training yoyote. Aliingia kazi na akaambiwa endelea, akajaribu bahati. There were some few trainings in between, na a good number of officers hapa hawakupata hiyo training. The greatest number of the near 6,000 wamekaa for more than 10 to 15 years hapa, a greater percentage of almost 80% hawajawahi kuenda any training anywhere. So Your Excellency, this is historic because training is extremely important. Inahakikisha ya kwamba inawapatia skills ya kumanage ile kazi wamekuwa wakifanya huko mashinani. Hawa machiefs, Your Excellency, ni multipurpose na assistant chiefs ni multipurpose officers wa serikali. Wanatumika kwa kazi tofauti nyingi sana. Unajua kwamba walikusaidia kwa registration ya farmers, mambo ya doctors, mambo ya health, I mean, working with health promoters. Unajua kwamba hawa machiefs na assistant chiefs wanapambana na pombe na dawa ya kulevya mashinani. Hawa ndio wanasuluhisha shida yenye inawahusu wananchi mashinani. And I want to say without any fear of contradiction, these officers who are before us, Your Excellency, are the most trusted public servants in the entire republic.